Sikiliza, kuna watu wana maneno mengi, hawana utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakufuata kwa sababu una kitu wanachokifuata kwako. Watu watasimama na wewe kwa sababu wana kitu. Siku moja nikasikia, ngoja ni mchana hapo Frenki. Oh, na mke wake akamwambia, unafanya nini? Akamwambia, mimi mume wangu ananizuia nisifanye biashara, eti akawa ananiangalia kama sanamu. Akamwambia, kweli wewe utakuwa sanamu kweli kweli. Hapo hapo. Kama bali watu wanatafuta wasaidizi, yeye anataka kuangalia kama picha. Kaambia, wewe kiboko. Nitazeekea hapo hapo. Si ndio hivyo? Sasa na ninakupa upako. Yuko wapi? Simama. Yuko wapi Mama Frenki? Kwa mamlaka niliyopewa, Mungu akupatie mtoto mwingine aje ili majukumu yaongezeke. Maana huyo ni mmoja, akuongezee. Mwenyewe atakuruhusu tu. Nimempa hiyo portion zawadi. Ukijaribu tu ta, nimekamata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine mpe. Lazima mtu awe na ufunuo wa kumtoa. Bwana Yesu asifiwe.